Mazungumzo kidogo ambayo tumeona tuyazungumze wakati huu, tunaona ni muda mwafaka. Jambo la kwanza tunazungumzia kuhusu bajeti yetu ambayo tumeifuatilia na tumegundua kwamba serikali hii toka imeingia madarakani, hii ni bajeti ya pili na haijaweza kutenga fungu lolote kwa ajili ya mchakato wa katiba. Na safari hii, mara hii ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ile bajeti ya mwanzo ilikuwa yani 2016 2017 angalau waliandika kwa maneno, lakini kwa bajeti hawakutenga fedha yoyote. Safari hii ambapo Profesa Kabudi ndio waziri na ndio alikuwa ameingia tu, hata maneno wameondoa kwenye kitabu cha bajeti kuzungumzia kuhusu mchakato. Kwa hiyo unaweza ukajua serikali hii inajipanga vipi kuhusu masuala ya katiba. Ingawaje yeye mwenyewe Kabudi kama waziri alisema wanataka kufufua, lakini maneno na maandiko ya kiserikali yanakataa. Jambo la pili ni ushauri wetu kwamba kinachowezekana sasa hivi kwa mwaka huu ni kupeleka bajeti ya dharura. Yaani kinyume cha hapo ni kwamba ikishindikana, yani mwaka huu kaisha 2017, masuala ya katiba itabidi tuyasahau. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo tunamtaka rais na serikali yake wapeleke bajeti ya dharura, ndio itakayookoa mchakato. Vinginevyo kisubiri bajeti ya mwakani, mambo yalivyo na yalivyokaa, tayari chaguzi ziko karibu mno. Kwa mfano kuna uchaguzi 2019, maandalizi yanakaribia kuanza. Kuna uchaguzi 2020, maandalizi yanakaribia kuanza ya uandikishaji wa wapiga kura na kadhalika. Na mnafahamu hata wakati ule chaguzi zikisogea huwezi kufanya masuala ya katiba. Inahitaji wakati kuna utulivu kabisa. Kwa hilo jambo ni la muhimu kulizingatia. Jambo la tatu, tunajaribu kuorodhesha matukio mbalimbali yanayoendelea hapa nchini, yakiwemo kuzuiwa kuonyeshwa bunge moja kwa moja kwenye runinga, polisi kuzuia mikutano na maandamano ya vyama vya siasa na hasa vya upinzani, polisi kukamata wabunge, viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani bila kufuata taratibu za kisheria, kufungiwa kwa vyombo vya habari, magazeti na redio zinafungwa na kufunguliwa, ubadhirifu au wizi katika sekta ya madini, kutungwa kwa sheria zinazozuia uhuru wa wananchi kujieleza, zikiwemo sheria mbalimbali ambazo wenyewe mnazifahamu vizuri, sheria ya uhuru wa taarifa, sheria ya vyombo vya habari, sheria ya makosa ya kimtandao, sheria nyingine hiyo inayohusu mambo ya utafiti. Zote hizo zinajaribu kuminya watu kujieleza na kupata taarifa. Kutishiwa, kutekwa, kupotezwa, kuumizwa na kuuawa kwa wabunge, viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani na